Dola. Watu wengi huwa wanafurahi sana ukisikia dola imepanda, nafurahi. Hivi unajua madhara ya kupanda kwa dola? Wewe ambao uko Afrika au uko Tanzania, unajua madhara ya kupanda kwa dola? Dola ikishapanda, wewe huku una kazi ya ziada ya kufanya, kwa sababu pesa yako haina thamani, imeshuka. Dola ndio inakuwa na thamani. Sasa ukienda sokoni, lazima uende na bunda la hela. Ina maana unaenda na pesa nyingi, afu unaenda kununua vitu vichache. Means kama ulikuwa unaenda na buku 2 unaenda kupata nyanya, unga na nani, itabidi uende na 3,000 ili utimize hivyo mahitaji. Dola ikishapanda. Kwa hiyo mfumko, dola ikipanda, uchumi, yani pesa yetu inashuka thamani. You understand? 2015 mpaka 16 mpaka 17 nilikuwa Zambia. Wakati huo kulikuwa na Rais Edgar Lungu. Pale ndo kulikuwa kuna uchumi ambao ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya wa hatari. Ilikuwa unaenda sokoni kununua nyanya au unga, itabidi uende na dola, yani uende na kwacha ambazo hazieleweki, yani kibunda cha kwacha, umenielewa? So Waafrika wa Tanzania msifurahie kitendo cha dola kupanda. Ina maana ukiona dola inapanda, shilingi inakuwa haina thamani. You understand? Kwa sababu baadhi ya vitu vingi tukinunua nje tunatumia dola. Sasa niambie we, hiyo shilingi yako ukisha convert iende kwenye dola ni shilingi ngapi? Cost inayotumika. Keep your mind.